Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na tano notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. John Heche, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema. John Heche ameandika jambo ambalo limeweza kuibua hisia za watu wengi sana zinazomhusu huyu raia wa pale Somalia ambaye anatokea pale Mogadishu. Huyu jamaa ameonekana kwamba ana passport tatu, kwa jina anaitwa Habibendezi Singa. Huyu ni raia wa Mogadishu pale Somalia, lakini pia ana passport ya Tanzania pia na Kenya, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Anakuwaje na passport tatu wakati Tanzania hairuhusu mtu kuwa na passport tatu? Nataka nisome kile ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter na nukuu: CCM ni genge la kijambazi, nchi inateketezwa, vijana wanapewa soda na ugali wanakunywa, kupiga makofi waizi na majambazi. Baadaye ugali ukiisha tumboni unakumbuka kwamba hakuna dawa hospitalini, hakuna maji mtaani, hakuna wala hawawezi kupata ajira miaka yote ya maisha yako. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter. Mbali zaidi ya kuandika hivyo, maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika sehemu ya kutolea maoni hapa. Nataka nipitie maoni mawili matatu, nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wa kwanza hapa namuona anaitwa My Impala, anasema kuna watu kadhaa serikalini ambao ni raia wa nchi zingine kuanzia ametukana kidogo. Kimbesa anasema hela za kwenye ile boksi zilizipeleka wapi? Kuna mjumbe wa bodi wa wadhamini anahoji. Lakini Ali Hussein anasema Twitter of the day ni vijana wa ugali ukiitisha tumboni wanakuja. Kumbuka.